Huyu ni mmoja kati ya managers kwenye record label ya WCB.
Yeah.
Kwanza kabisa ningependa kujua utambulishwaji wa Zuchu, mapokezi yake unayaonaje, unaweza kuwazungumzia vipi?
Mi naona ya kipekee na dunia sasa hivi ndio inahitaji hivi. Kwa hiyo la msingi kwamba tumempokea Zuchu, lakini vile vile bado narudi tujipongeze sisi na tumpongeze mwekezaji wetu, manake ni Nasibu. Kwa hiyo la msingi naamini kabisa tulilofanya hili ni zuri. Na jamii huko nje nadhani inaona nini tunachokifanya.
Yeah. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ningependa kusikia kutoka kwako, wewe ni miongoni mwa watu ambao mna experience kubwa sana na hii industry hapa nyumbani Tanzania.
Naam.
Watu wengi huwa wanahofia kuinvest kwa wasanii wa kike, naweza nikasema. Sijui ni kwamba labda sio wengi wenye vipaji hivyo, I don't know. Labda wewe utuambie kwa experience yako, unahisi kwa nini wengi wanakuwa wanahofia kuinvest kwa wasanii wa kike?
Changamoto inakuja kwanza kwa wasanii wenyewe. Wasanii wa kike ni wachache, lakini vile vile kuthubutu kwamba hivi mimi nikienda safari yangu nitafika, au safari yangu hivi hivi hivi. Lakini hata hivyo watoto wa kike wanakuwa na changamoto sana, hususan hata kwenye media, hususan mpaka viongozi wenyewe, sababu mtoto wa kike unavyomchukua kwanza anakuwa na hali nyingine, anavyoanza kufanikiwa anakuwa na hali nyingine, na akishafanikiwa anakuwa hali nyingine. Hasa wengi wanakuwa wanajitokeza, akiwa hali hii anapata watu fulani wa kumshawishi kitu fulani, akiwa hali hii anapata watu fulani kumshawishi watu fulani. Kwa hiyo ana ngazi nyingi za changamoto kuliko msanii wa kiume. Yeah.